Kutokea hapa Uhondo Online TV tunaendelea kukupasha habari mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania. Zipo hoja mbalimbali zilizoibuka siku za hivi karibuni mara baada ya kutolewa kwa udaktari wa heshima kwa baadhi ya watu. Mnamo Disemba 5 mwaka 2021, mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Musukuma alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima PhD ya siasa na uongozi kutoka chuo cha The American University USA cha nchini Marekani. Musukuma na wenzake 15 akiwemo mwanaharakati Flora Lauwo wa Nitetee Foundation aliyetunukiwa shahada ya udaktari wa heshima wa falsafa. Mwingine ni aliyekuwa waziri wa kilimo ambaye ni mbunge wa Viwawa Songwe Japhet Hasunga. Shahada hizo walitunukiwa mkoani Dodoma na Profesa Madhu Krishan, mwakilishi wa chuo hicho. Hivi karibuni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale na yeye alitunukiwa udaktari wa heshima kutoka chuo cha Academy of Universal Global Peace AUGP USA cha nchini Marekani. Katika kikao cha 8 mkutano wa 10, mbunge wa Mlalo kupitia tiketi ya CCM Rashid Shangazi aliomba mwongozo wa spika kuhusu shahada za heshima zilizotolewa kwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, katika bunge lako tukufu wabunge wanatambulika kwa taaluma mbalimbali. Wapo ambao ni mainjinia ambao kabla ya jina lake kutajwa linatangulia jina hilo la taaluma yake, lakini pia wapo madaktari ambao ni matabibu na wapo madaktari ambao ni wa kitaaluma. Mheshimiwa Spika, katika bunge la 11 nakumbuka yupo Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima na alileta cheti na Mheshimiwa Spika alimtangaza ndani ya bunge lako tukufu kwamba sasa atatambulika kama daktari. Sasa hivi karibuni wapo baadhi ya wenzetu wa bunge wamepata heshima hiyo, lakini bado status zao zinasomeka, hadhi zao zinasomeka vile vile, hawajaweka hiki kianzio kwa maana ile taaluma ambayo wameipata. Sasa naomba mwongozo wako. Kwanza nataka tufahamu kwamba hivi vyuo ambavyo vinatoa huu daktari wa heshima ni kwa kiasi gani vinatambulika katika mamlaka zetu zinazosimamia eneo zima la elimu katika nchi yetu. Lakini pia tumeona kwamba baadhi ya wabunge wana muda mfupi sana, lakini wameweza kutunukiwa hizo degree za heshima. Lakini wapo wabunge ambao wana miaka mingi na bado hawajabahatika, sijui ni vigezo gani vinatumika, lakini kwa ujumla wake tungependa kutambua ni kwa kiasi gani mamlaka ambazo zinasimamia elimu zinatambua uwepo wa doctorate hizi ambazo zinatolewa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alipokea mwongozo huo na kusema taifa linahitaji kufahamu utaratibu wa kwenda nao, huku akiwataka viongozi hao kuwa mfano kwa watoto wao.
Nafikiri kama taifa lazima tufike mahali tujue nini tunataka. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri umesema nyinyi hamfuatilii yeyote anakopata, lakini kama taifa athari zake tunaweza tusizione sasa, tutaziona baadaye. Kwa sababu hizi heshima zinazotolewa, wala sitaki kurejea kwenye huo mjadala, ulishaelezwa kwa kirefu sana na Mheshimiwa Kabudi, na ndio hasa lengo la kutolewa zile degree za heshima. Anapopewa udaktari wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya, sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza, na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano.
Siku ya jana mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Joseph Musukuma amesema vyuo vikuu 11 Tanzania vinamtaka akafundishe masuala ya uchumi, akiongeza kuwa anayepinga udaktari wake uchunguzi ufanyike na anayebisha wakae kwenye debate, Watanzania ndio wataamua. Akihojiwa na Star TV, Msukuma amekosoa suala la udaktari wa heshima na kusema,
Mimi Msukuma ninakidhi vigezo vyote vya kuitwa daktari, na mtu yoyote aliye na doubt na mimi sitaki wa level ya chini. Natamani kuwa nilishasema awepo dokta ama profesa yoyote tu wa uchumi nayetaka, tukakae kwenye mdahalo lisali moja, mimi nitalipa live ili wao wenyewe wa Tanzania wajue akili iko wapi na profesa au dokta ni nani anayestahili kuitwa dokta. Lakini la pili, vyuo vyetu vya Tanzania havitoi heshima. Kwa hiyo si kwamba dunia iko chumbani. Sasa hivi haya mambo yanaonekana duniani kote. Kazi za mtu anavyofanya watu wanakufuatilia. Kwa nini huyu mtu ana followers labda milioni 5, milioni 6, milioni 10? Kuna nini ndani yake? Watu wamefanya kazi ya research, wamegundua, wametufuata. Bahati nzuri mimi walinifuata hapa hapa kijijini. Na mimi nikanusha kabisa, si mmoja wa watu waliolipa dola 2500. Mimi nasema hata mpaka na risiti ninayo, nimelipa dola 200. Sasa ukikompea watu wanakucha, unalipa joo na nini na vitu na vyakula, nilikula vizuri. Kwa hiyo niliona ni mchango wa kawaida na wala sikuhitaji mimi kuwa na Msukuma. Nina mialiko ya vyuo 11, vyuo vikuu 11 Tanzania vinataka nikafundishe masuala ya uchumi, vinataka nikazungumze na wanafunzi wa vyuo vyao. Na Mungu kama ameniongoza, niliwahi kwenda tu mara moja kwenye chuo kikuu cha Sauti. Chuo cha Dar es Salaam kimenialika, kila mara wananialika. CB wamenialika, sijui chuo cha maendeleo ya jamii kimenialika, sijui chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Mimi nakataa kwenda kwa sababu hata nikienda watachuma tu matilio yangu, halafu hawawezi kutambua kitu chochote. Niko tayari tume yoyote, uchunguzi wowote ufanyike kutoka chuo kikuu chochote duniani, Tanzania. Atakayepinga mimi kuitwa daktari, tukae kwenye debate hapo lisali moja tu. Watanzania ndo watupe hiyo honor, watupe hiyo heshima kwangu ama kwake.